Yuboxtv.
Nimpongeze sana.
Ndio.
Unajua, okay, pongezi zangu sio kwamba nampongeza leo tu, huwa nampongeza siku zote. Lakini ni kijana ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa sana katika hili eneo la sanaa ya muziki. Amefanya kazi kubwa, lakini pia ule ukubwa wa kazi sio kwa sababu tu ametufanya hata sisi leo tumekaa hapa, lakini ukubwa wa kazi ni unapimwa kwa wale watu ambao unakuwa wewe umewasaidia kufikia malengo yao. Kwa hiyo inawezekana kweli watu wasiseme wanachukulia poa, lakini uhalisia uko hivyo kwamba amefanya kazi kubwa ya kuwainua vijana wengine kwenye hili eneo la muziki. Sasa ametoka na nje, ametengeneza ajira kwa watu wengi sana. Sasa anapopata hii heshima nje ya mipaka yetu, tunapata picha kwamba huyu kijana sio tu kwamba anafanya kazi nzuri nchini, na hata huko kwingine wanamkubali na wanajua anafanya kazi nzuri. Kwa sisi ambao huwa tunamfuatilia humu ndani na hata huko nje, anapokuja kwenye watu wanaposikia Diamond Platnumz atakuwepo eneo, unajua watu wanapojitokeza sio kwa sababu wanataka kusikiliza aimbe, watu wanataka kujinasibisha naye kwa namna ambavyo wanamfahamu kwa ukubwa wake. Wewe mwenzangu na mimi, hata ukipita mahali mtu ajue umepita. Kwa hiyo lazima mtu anayestahili heshima apewe heshima yake, na huyu anastahili heshima na mimi namheshimu. Sio kwa sababu tu ni marafiki, lakini kwa kweli amefanya kazi nzuri sana na kazi kubwa nzuri. Na kwa hivyo nitumie fursa hii kumpongeza sana kwa heshima hii kubwa aliyotupa. Unajua watu wakihitaji hiyo tuzo lazima wanasema huyu Diamond Platnumz anatoka wapi?
Tanzania.
Anatoka Tanzania. Kwa hivyo na mimi nikienda huko nje ndo yale sasa, kukitokea mambo mambo huko basi unasema njoo bwana, huku kuna mambo mazuri.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.